Vodacom, kazi ni kwako.
Mji wetu unazo changamoto nyingi, lakini moja ya changamoto iko mikononi mwetu sisi wenyewe. Leo nilitaka nijaribu kuambia wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla ya kwamba mji wetu lazima uwe ni mji unaopaswa kuendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Sasa na mambo matatu ya haraka haraka. Jambo la kwanza, watu wote wanaosimama kwenye makutano ya mabarabara wakiwa ni sehemu ya ombaomba, muda wao wa kufanya hiyo kazi kwenye mji wetu wa Dar es Salaam umefika kikomo. Manake ombaomba wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa kigezo cha mahitaji maalum, kwa kigezo cha kutokuwa na uwezo wa kumudu maisha, si pahala sahihi kukaa kwenye mabarabara yetu. Wako Wasamaria wema walioanzisha vituo vya watoto yatima, iko misikiti pamoja na makanisa ina utaratibu wake. Kwa hiyo kwenye mahitaji au mtu yoyote mwenye uhitaji anapaswa kwenda sehemu husika. Kuanzia Jumatatu tunaanza operation. Yoyote atakayemkuta barabarani, sheria itachukua mkondo wake. Na naamini na kwa uchunguzi niliofanya, zaidi ya 80% ya hawa ombaomba wanatoka nje ya Dar es Salaam. Walikuja wenyewe kwa gharama zao, wanapaswa warudi wenyewe kwa gharama zao. Na wale 20% waende maeneo husika. Lakini pamoja na hilo, wako wengine wameamua kufanya miradi wakiwachukua watoto wa wenzao na kuwatega mabarabarani, na inapofika wanapopata walichokipata, wanaporudi kwenye vituo vyao, wanawalazimisha na kuwakagua wapate au wawape pesa zote walizopewa. Kwa kuanzia Jumatatu tunaanza operation. Hatutakuwa na msalia mtume, tunawataka watu wote waende kwenye maeneo yao. Jambo la pili, tuna majengo makubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa sheria, kila jengo lililoko kwenye mkoa huu linapaswa kujengwa na kuwekewa parking. Kuna watu wengi wamejenga kinyume na taratibu. Na wataka kuanzia sasa na ifikapo Jumatatu wafike ofisini kwa mambo mawili, wakiwa wamechagua mojawapo, aidha kubomoa gorofa lake lote au kulipa faini na kuweka utaratibu wa magari yake atapaki wapi. La tatu, mji wetu lazima uendelee kwa sheria, kanuni na taratibu. Wamiliki wa baa zote wanajua leseni walizonazo, wanajua mipaka na miiko na taratibu na kanuni za uendeshaji wa baa zao. Wanaowapigia kelele watu wafate sheria walizopewa. Kama ni mwisho saa 6 kupiga mziki, na mziki huo upigwe kwenye maeneo husika. Mtu ambaye anapiga mziki nje ya utaratibu wa kibali chake, maana yake ajiandae kumnyang'anya leseni na kufutiwa utaratibu wote wa biashara, na mwisho wa siku faini hiyo atailipa mwenyewe.